Utamu wa hii siasa ni kurudisha huko kiongozi akifanya kipindi cha pili, akimaliza, mnaweza mkamweka kwa ratili kujua ile amefanya kama ina uzito kubwa ama ndogo. Huyu gavana Barasa, sisi tunafanya kazi na yeye, na mimi husema mgala muue haki mpe. Kama kuna gavana ako na nafasi na watu ya Kakamega, anaitwa Fernandes Barasa. Kwa hiyo schedule yake ngumu, huwa anajaribu kupata nafasi kukutana na raia. Na gavana, mbele ya hawa watu nataka nikushukuru. Wakati nilikuja kwa ofisi yako ukasema tujenge polytechnic, wiki 3 huko nyuma tulipeana kwa contractor. Leo nataka kuambia wameshaweka roof, wanaweka madirisha na milango. Na ni sababu wewe ulitupatia ile pesa inajenga hiyo polytechnic. Wakati niliomba kuhusu hospitali ya Bumamu, ukakubalia kupitia kwa waziri na chief officer, tukapewa shilingi milioni 12, foundation ishachimbwa, hospitali inajengwa. So kuna hizo ni baadhi ya miradi kubwa umefanya huko kwangu. Ndio sababu mimi wanaambia watu, kabla tumsikize mtu mwingine yoyote, lazima tuweze kushukuru ile kazi ambayo unafanyia watu wetu. Gavana, asanti sana. Ulitujengea ofisi ya ward admin, pia ukatujengea ECD yangu iliisha, ukakuja ukafungua. So mimi nina kila sababu ya kusimama mbele ya watu na kuwaambia umeweza kufanya hili na lile huko kwangu. Hawa watu nataka kuwaomba, utamu wa hii siasa ni kurudisha huko kiongozi akifanya kipindi cha pili, akimaliza, mnaweza mkamweka kwa ratili kujua ile amefanya kama ina uzito kubwa ama ndogo.